Huyu ndiye jamaa aliyemuua na kupika moyo wa jirani yake. Anaitwa Lawrence Paul Anderson, jitu bandidu lililokosa chembe ya utu ndani yake. Alimuua mrembo aliyeitwa Andrea Lynn Blankenship, kisha kunyofoa moyo wake na kupeleka kwa mjomba wake kama kitoweo cha chakula cha jioni. Hiki ni kisa cha kweli kilichotokea mwaka 2021 huko Oklahoma nchini Marekani. Unajua ilikuwaje? Tega sikio ni kuhadithie kisa hiki kilichoandaliwa na kusomwa nami Janet Maridadi. Miaka mitatu kabla ya siku ya tukio, Lawrence alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kesi ya dawa za kulevya. Hata hivyo, mabadiliko juu ya sheria ya dawa za kulevya yaliyofanywa na gavana wa jimbo la Oklahoma, Bwana Kevin Stitt, yalipelekea Lawrence kuwa huru akiwa ametumikia kifungo kwa miaka 3 tu kati ya miaka 20 aliyopaswa kutumikia. Uchunguzi uligundua kuwa Lawrence aliingia kimakosa kwenye orodha yanayotakiwa kuachiwa huru baada ya mabadiliko hayo ya sheria. Hata hivyo, ilikuwa ni too late. Kwani Lawrence alikuwa tayari anadunda-dunda mtaani kama mwananchi wa kawaida. Ndani ya mwezi mmoja tangu atoke jela, Lawrence alikula, alikunywa na kuenjoy maisha kama watu wengine. Lakini kumbe moyoni alikuwa akipanga mkakati mzito, mkakati wa kuua kinyama. Hatimaye siku ya tukio ikawadia, Februari 9, 2021, ndani ya nyumba ya mrembo Andrea Lynn ambaye alikuwa ni jirani yake. Lawrence alimchoma-choma visu Andrea, na kama haitoshi akanyofua moyo wake na kwenda kuupika pamoja na viazi kwa ajili ya familia yake, yaani mjomba na shangazi yake pamoja na mtoto wa miaka 4. Baada ya pishi la moyo na viazi, Lawrence alitenga chakula. Lakini hakuna aliyefanikiwa kula, kwani Lawrence aliwashambulia ndugu zake hao kwa kuwachoma-choma visu, hali iliyopelekea kifo cha mjomba wake na mtoto yule wa miaka 4 na kumng'oa jicho shangazi yake ambaye alinusurika kifo. Kulingana na hati za mahakama, Lawrence alikiri kuwaua kwa kuwachoma kisu Andrea Lynn, mjomba wake Leon Pierre mwenye umri wa miaka 67 na mjukuu wa mjomba wake mwenye umri wa miaka 4. Pia alikiri kumjeruhi shangazi yake Dels Pierre kwa kumchoma kisu na kumng'oa jicho lake moja. Kwa sasa Lawrence anatumikia kifungo cha maisha jela baada ya hukumu yake kutoka tarehe 17 Machi mwaka huu. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Janet Maridadi.